Yes, ni rasmi Hamisi Mandi, mtangazaji kutokea Clouds FM, ni mtangazaji wa muda mrefu sana kutokea Clouds FM. Sasa ameamua kuvua magamba ya Clouds na kwenda ama kutimkia katika kituo cha EFM, kituo ambacho kinafanya vizuri sasa hivi na kimekuwa kwenye peak kubwa sana. Tumefahamu hayo baada ya mmiliki wa EFM, kituo cha EFM, kuposti picha ikimuonesha Bdozen akiwa katika mavazi fulani hivi meupe meupe kama yale ya watu wa corona yale. Yes, tunafahamu. Na kuandika waraka ambao uliothibitisha kwamba Hamisi Mandi ametimkia EFM. Takusomea japo kwa ufupi sana kusummarize kitu. Na Majizo ameandika hakuna haja ya kueleza kuhusu uwezo na mchango wa Hamisi Mandi Bdozen kwenye hii tasnia. Ni furaha yangu kutangaza kwenu kwamba Twangala amejiunga na EFM Tanzania. Hashtag Dozen ametua. Na hii inadhihirisha kwamba Dozen bwana tayari kashaiaga Clouds FM na kuhamia EFM. Ni kipindi gani ambacho atakwenda kukitangaza EFM? Mimi na wewe bado hatujui, lakini drop your comment hapo chini, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Hebu niambie kuhusiana na ujio wa EFM, ujio wa Hamis Mandi Bdozen kuwa EFM, unaleta tija yoyote au bora angebaki tu kule XXL Clouds FM? Drop your comment, usisahau kuni support kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Ciao, mpaka next time.